Saidi Mohamed, mshabiki wa Simba damu damu.
Wewe Msimbazi wewe.
Msimbazi au lete mzungu.
Kwa jina la utani Mletemzungu.
Lete mzungu baba. Yeah.
Hivi performance ya Mzungu nyewe mmeipokeaje?
Famasi ya mzungu ni mzuri, sema bado hatujampata mwalimu wa kuendana naye na ile famasi ya mzungu. Kama yule angekuwepo Zalane kidogo matumaini angekuwepo. Lakini kwa sasa hivi anajiona yuko peke yake, anajiona kama anaonewa. Lakini kama tukimpa muda atatusaidia kwenye ligi.
Lakini Mgunda si upo Mgunda?
Mgunda yupo, ngoja tumwangalie Zanzibar kesho Mungu akipenda. Tukimweka 45 anaweza akatusaidia hata huyu kwenye ligi, tukienda huko nani huko Angola anaweza akatupia.
Tumeona toka aje Mgunda huwa anampa muda mchache sana wa kuweza kucheza. Wewe unadhani shida ni nini?
Shida kwa sababu Mgunda bado mgeni, Mzungu bado mgeni, kwa hiyo bado yeye amwamini kutokana na ligi yetu ya Afrika au ligi ya nyumbani ni bado ngumu. Kwa hiyo atamwangalia jinsi anapocheza mazoezini, akimpa vitu basi ataweza akamwamini. Kama tunavyomuona sasa hivi Okra sasa hivi anamwamini, anampa dakika 45 anacheza. Na kweli tunaangalia mechi mbili Okra anatusaidia. Kwa hiyo mzungu naye tumpe muda. Kwa sababu hatuna namba 9 zaidi ya mzungu, sababu yeye yenyewe fili namba 10. Tuna force tu namba 9 kwa sababu hatuna namba 9 ya kueleweka. Kwa hiyo mzungu, mimi nasema mzungu atatusaidia.
Sawa, nyinyi mmeenda timu yenu sasa hivi iko Zanzibar pale kuweza kucheza michezo ya kirafiki ambapo kesho mnaenda kucheza hiyo michezo na timu mbili. Je, mmeangalia huku Tanzania bara hakuna timu ambazo mnaweza kujipima mpaka muende Zanzibar ambao mnaanza kucheza na Kipanga?
Si tumealikwa tuweze tukakataa blaza. Tumealikwa kwa muje huku. Ligi imesimama, muje mjipange kwa sababu na mchezo mkubwa wa Angola. Tuko na vizuri, bora tuende Zanzibar tukajipange, tuangalie makosa yetu wapi, tukienda huku tufanye vizuri.
Je, mmeona nyie timu za Zanzibar kule, je, zinaweza kuwaletea ushindani ule ambao mnaweza kwenda kukutana nao na wa Angola wale?
Zipo kwa sababu tunapocheza Mapinduzi tunaona wenyewe mambo yanakuwa magumu kwa Simba na Yanga. Tunacheza mpira wa kasi na wao wanacheza mpira wa kasi. Kuna Mlandege pale wanatushambulia na sisi tunashambulia. Kwa hiyo wanaweza wakatupa changamoto. Naweza tukafanya vizuri.
Sawa sawa. Sasa toka aje Mgunda pale, nyie wana Simba mna imani naye?
Yule Mgunda bado mzuri kwa sababu mzoefu na mtu wa nyumbani, tunaweza tukampa timu. Anaweza akatufikisha mbali. Siku zote wanasema mwenyeji ndio mzuri kuliko mgeni. Ukiangalia historia ya Simba, mwenyeji akasema alifanya vizuri kuliko wageni. Alifikisha nusu finali, hajawahi kutokea mpaka leo. Kwa hiyo Mgunda anaweza akatufikisha hiyo. Mungu yupo.
Sawa, moto ambao ameanza nao Moses Phiri hususan kwenye mashindano ya kimataifa, unadhani anakuwa na pressure gani kwenye mechi ambazo zinazokuja?
Phiri bado mgeni kwa ligi yetu ya Tanzania na ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tangu amefika mpaka sasa hivi tunamuona huyo mtu mzuri. Kwa sababu mtu mgeni anakuja nchi yako hapa anafanya vizuri, kumpongeza. Kama tunavyompongeza Mayele mtani wetu. Kaja mwaka wa kwanza ametupia magoli 16 na Phiri tumwangalie ligi kisha kama tutatupia 14 15 basi mzuri. Wageni wengi wanakuja hapa wanafeli. Kwa hiyo Phiri mpaka leo ametutengenezea mazingira. Goli 6 klabu bingwa, goli 3 klabu bingwa, goli 3 ligi kuu. Bado mzuri.
Wewe ni mshabiki wa Simba, mchezaji gani wa Yanga ambaye unamuhofia mkikutana Simba na Yanga?
Mimi Mayele tu basi. Yaani Mayele ajui mpira akisema anajituma. Naogopa Mungu. Anajituma.
Hajui mpira.
Ajui mpira sema anajituma. Kujituma kwake hata mimi nampenda.
Huwa anawatia wasiwasi, hofu.
Wasiwasi kweli kabisa. Hata mimi nasema kabisa mbele ikifika, ukikamata katikati Mayele ujue ushamkamata, lakini ukimwacha Mayele anakuwa
Pale ndapo yeye akitetema, wewe huku unajisikiaje?
nasikia vibaya kwa sababu sio ndo mtani, utafanyaje? Kama mwaka juzi wao walikuwa wanamuogopa Chama na Konde Boy, na mwaka huu sisi tunamuogopa Mayele. Kwa hiyo ndio ilivyo. Wanasema bwana ngoma kusaidiana, mwaka huu atapiga huyu, kesho kutwa atapiga huyu. Kwa hiyo mwaka huu zamu ya wenzetu Mungu amewajalia, wanastweka mzuri. Washukuru. Na pale akitoka Mayele pale unajua ndio kuisha. Ndio maana tangu amefika Mayele mpaka leo hajaumia. Kwa hiyo akiona anaumia Mayele, ndugu zangu waseme kabisa hatuna striker zaidi ya Mayele. Makambo bado hawezi kumfikia Mayele. Bado kabisa. Kwa hiyo Mayele Mungu amjalie aendelee na moto kama huo. Ndio inavyotakiwa ligi tushindane. Sababu ushindani ukiwa hivyo, najua Tanzania tunaitangaza. Leo umempiga mtu goli 9, unajua timu gani Tanzania Yanga inakuwa vizuri. Kwetu tunaombea ndugu zetu mechi yao ya kesho kutwa hiyo Al Hilal wafanye vizuri. Wasiumbe. Wakikosa hapa huko ujue wanakokwenda kule wanaweza wakatolewa.
Kwa sababu kule wenzetu wanawasha mioto, kwa sababu Simba aliwasha moto mmoja hapa South, walipiga kelele. Sasa kule wanako kwenda kuna mioto. Mioto hii inakuwa mingi. Kwa hiyo wakae wajiangalie mioto ya Sudani na moto wa South tofauti. Kwa hiyo ndugu zetu wakaambia wamalize mchezo hapa kabla hawajaenda Sudani.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni mayai. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.